Mtazamaji wa Global TV Online, tunaye mrembo aliyeshiriki mashindano ya kidunia Miss and Mr. Deaf ambayo yanawashirikisha wakaka na wadada viziwi. Tunaye hapa, tutapiga naye story mbili tatu, atatuambia anaitwa nani. Unaitwa nani dada?
Jina langu naitwa Grace Abeli. Grace Abeli Mtui. Grace Abeli Mtui.
Grace Abeli Mtui, tunatamani kufahamu ilikuwaje kwanza mpaka ukajikuta umeingia katika kinyang'anyiro hichi ambacho ni adhimu, na nani ambaye alikukutanisha na hao ambao walikuwa wameandaa mashindano hayo?
Mwaka jana pata changamoto mimi na vikwazo. Sasa chama cha Kisuvita kikasaidia kusisitiza kwenda Dodoma kusaidia msaada. Nikasafiri kwenda Russia, nimeweza kupata msaada kutoka kwa chama cha Vita na kuweza kusafiri kwenda Russia. Nikafanikiwa kushiriki mashindano ya Miss and Mr. Deaf. Nikakushika nafasi ya 10 bora kwa urembo. Kwa hapa Tanzania ufunguzi mwaka huu mwezi wa 3 kutakuwa na ufunguzi wa Miss and Mr. Deaf mashindano. Washindi watakaoshinda nafasi 3 wataenda kushiriki nchi Afrika. Wataenda kushiriki Afrika. Kwa hiyo nchi zingine, nchi tofauti za Afrika zitakuja hapa Tanzania na kutakuwa na mashindano ya Miss and Mr. Deaf Africa kutoka nchi tofauti tofauti.
Tumeona kulingana na changamoto ambayo uko nayo ya uziwi, je, unapokuwa katika harakati zako za kufanya kama kazi hizi za urembo na nyinginezo, unakutana na changamoto gani?
Viziwi wengi changamoto ni katika kazi, vikwazo. Kupata kazi inakuwa ngumu. Watu wengi kuamini, hatuamini katika kazi. Kwa hiyo viziwi tunaomba tu misaada kwa watu mbalimbali. Kwa sababu watu kufahamu hawafahamu, hawana ufahamu kuhusu watu wenye viziwi. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza, tunaendelea kuomba watu kwa msaada. Kwa hiyo tunaomba watu wafahamu kuhusu jamii ya watu viziwi. Tatizo moja kubwa ni kuhusu alama. Watu hawana ufahamu wa lugha ya alama hapa Tanzania. Lugha ya alama ya Tanzania watu wengi hawaifahamu. Kwa hiyo changamoto ya mawasiliano, tunapata vikwazo katika mawasiliano.
Na tukitaka kurudi kidogo, labda mtazamaji wa Global TV anataka kufahamu sasa, dada, ulizaliwa hivi ukiwa na hilo tatizo la uziwi ama ni kitu ambacho umekutana nacho hivi ukubwani?
Nilipozaliwa, nilipokuwa na umri wa miaka 2, nigundulika kwamba ni kiziwi. Nilikuwa naumwa, nilianza kuumwa, baadaye nilienda hospitali nikagundulika kwamba ni kiziwi. Nilipofikisha umri wa miaka 2.
Na katika kuzaliwa kwenu ni wewe tu ambaye umepata hili tatizo ama kuna ndugu zako wengine ambao umezaliwa nao wako hivyo?
Ni mimi tu peke yangu. Ndugu zangu wengine wanne, tupo wanne. Mimi peke yangu ndo kiziwi.
Labda sasa mtazamaji anataka kufahamu, dada, uko kwenye mahusiano labda ya kimapenzi, umeolewa, na kama una mpenzi unakutana na changamoto gani kwenye kuwasiliana naye?
Kuolewa bado na sina mchumba. Sina mpenzi wala mchumba na bado sijaolewa.
Unatamani kuingia kwenye mahusiano?
Hapana, kwa hapa Tanzania hapana. Namuomba Mungu anisaidie niweze kupata mchumba.
Na ukiingia sasa kwenye mahusiano, tunaona wanaume wa Kitanzania wengi wanakuwa sio waaminifu.
Sasa pengine mtu ataingia kwenye mahusiano na wewe ndo akatumia kwamba anajua wewe ni husikii, sikiziwi, akaanza kukuletea ule usaliti katika mapenzi. Unahisi ile halitakuwa tatizo kwako?
Unahisi nini?
Anahisi ile halitakuwa tatizo kwake, yani kuingia kwenye mahusiano alafu mwanaume akatumia hiyo njia kwamba huyu ni kiziwi, akamletea yale mambo ya usaliti, shida za kwenye mahusiano, atazimudu vipi?
Kama na tabia nzuri sawa, kama tabia mbaya, kama tabia nzuri sawa, kama tabia mbaya nitamvumilia.
Na unatamani dada kuingia kwenye mahusiano na mwanaume ambaye ni kiziwi kama wewe, au mpate tu wa kawaida hata kama hana tatizo la kutokusikia?
Namuomba Mungu tu, anamtegemea Mungu, mimi namtegemea Mungu tu. Namtegemea Mungu tu. Kama nikipata anayesikia nitashukuru, kama nikipata kiziwi pia nitashukuru.
Unawaambia nini watu ambao wanaamini ulemavu wa aina yoyote ndo chanzo cha yeye kukaa chini na kusema siwezi kusimama, siwezi kufanya hiki, siwezi kufanya kile, lakini tunaona wewe pamoja na ulemavu wako ulionao ni kiziwi, unaweza kusafiri nchi mbalimbali kwenda kuhakikisha kwamba unafanya hiki, unafanya kile. Unaambia nini watu ambao wanaamini ulemavu ndo mwisho wa safari yani?
Watu wajitahidi, wajitegemee, sawa. Nasisitiza kwamba tusimame na tujiamini. Tunaweza, walemavu tunaweza. Nasisitiza. Sawa, viziwi wengi wanaweza, viziwi wengi wanaweza, kwa hiyo tunaweza.
Bado watu wanatamani kufahamu, kwa sababu nimekuuliza kuhusiana na swali la mahusiano. Watu wanataka kufahamu ulishawahi kuingia kwenye mahusiano?
Ndiyo, zamani nilikuwa na mchumba lakini tumeachana.
Alikufanya nini mpaka ukaamua kuachana naye?
Mambo tu. Alibadilisha maisha. Ni maisha tu yalibadilika.
Natamani kufahamu umepata nafasi na unafahamika sasa hivi, unafanya nini kuhakikisha unawasaidia wasichana kama wewe ambao wana tatizo la ulemavu wa kusikia?
Nimeandaa baadaye kufungua, kuwafundisha, kutoa mafunzo kwa walemavu. Walemavu viziwi. Sawa. Nakaribisha wapi? Karibisha. Nina mpango wa, nimeandaa na mpango wa kufungua mgahawa kwa ajili ya kupika chakula. Kwa hiyo nitawakaribisha wasichana wengine ambao ni viziwi ili tuweze kushirikiana kupika chakula na kuuza chakula. Kupika chakula na kuuza.
Asante sana mtazamaji wa Global TV Online. Tulikuwa na mrembo bora kabisa aliyeshiriki mashindano ya dunia ya Mr and Miss Kiziwi, na ameweza kuzungumza kwa uchache kidogo changamoto anazokutana nazo, alikutana wapi na wa watu, lakini pia amewahi kuingia kwenye mahusiano, yote ameyazungumzia haya. Nyuma ya kamera Asha Kabuga, naitwa Aisha Hussein. Endelea kutazama Global TV Online.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti.
Kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.